Bungoma hoye! Tuendelee tusiendelee? Kuna wale ambaye hawaamini kwamba watu ya Bungoma wakisema na inasikika. Leo tunataka tuambie, kuna yule mkabila mkafiri yule Weta na Makali walimtoa serikalini kwa sababu ya usembe, ukabila ambaye alikuwa amechaza. Eti anasema watu ya Bungoma hawana shares. Nyinyi mko na shares katika hii serikali ama hamuna? Nyinyi mlichagua hii serikali? Mnaamini katika hii serikali? Mnaamini katika Baba wa Roma? Wacha niwaambie, msidanganyike. Baba wa Roma saa hii anafanya rehearsal. Maisha yake hapo mbele sisi tumeiona na tumeitazama vizuri sana. Huyu Baba wa Roma anatosha ama hatoshi? Atatuendesha ama hatatuendesha? Ni yule, yeye ni spika ambaye ameweka amani bunge na nje ya bunge. Sisi tunataka yeye ashike bendera ya Kenya siku moja na kalamu kubwa hichi hapa Bungoma. Si yeye ndiye alileta hii stadium iko hapa sasa siku hizi? Hii mataa mnaona hapa, si ni Papa Roma alifanya bidii? Ile airport iko pale karibu Webuye, si yeye ndiye alileta? Wale wengine ambayo wanasurura kiolela hapa, nyinyi watu ya Bungoma mnaambia namna gani? Washindwe wasishindwe? Waende wasiende? Na mimi naambiwa wamama wa Bungoma, wazee na vijana wanaunga Baba wa Roma kikamilifu. Hebu nione mkono ya Baba wa Roma. Bungoma hoye! Tuendelee tusiendelee? Huyu Baba wa Roma ametufunza tabia mzuri sana. Amekuja huko kwetu kutufanyia maendeleo. Kuna wale wengine wanakula kule pesa Nairobi, haitaki kufika mashinani. Nyinyi mnasema ikuje kutoka Nairobi ama ikae Nairobi? Watu ya Bungoma wako na haki kupata ama hawana haki? Wale wanazoea kuja kuwapigisha story hapa. Sisi tunaamini katika Ford Kenya. Isipokuwa Ford Kenya, leo sisi hatungekuwa kwa serikali. Huyu Baba Roma alisimama imara na akahakikisha kwamba serikali inaundwa.